You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kuna hii taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa nchini Nigeria, na hii ikimhusisha mwimbaji na mama mtoto mmoja Tiwa Savage kutokea nchini Nigeria kunusurika kutekwa huko Lagos kwenye taifa lake. Imeelezwa na Kemi Talks, ni mwandishi wa habari ambaye alitoa taarifa hii siku ya jana kuwa mapema hii leo, yani siku ya Alhamisi Aprili 13 mwaka 2023, tukio la kutaka kuvamiwa na kutekwa Tiwa Savage lilifanyika huko Lagos, na kuwa aliyehusika moja kwa moja na njama hizi ni mfanyakazi wake mpya, ni dereva wa Tiwa Savage ambaye alikuwa akiwapatia taarifa watu wake, yani genge lake ambao walitaka kufanya uvamizi huo, yani kumteka Tiwa Savage, na walikuwa wakimfuatilia siku za hivi karibuni katika mihangaiko yake ama misele yake yote ambayo alikuwa akiifanya mwimbaji huyo. Kemi akaweka wazi kuwa watu wote ambao wamehusika katika tukio hilo, yani la kujaribu kutaka kumteka Tiwa Savage, wamekwisha kukamatwa, na hii ni kutokana na msaada wa walinzi binafsi ambao walifanikisha kuwakamata, ni kuwatia nguvuni na kuwapeleka kwenye kituo cha polisi huko Alagbon Ikoyi. Kemi kwenye mwendelezo wa taarifa hii akasema kuwa kwa sasa mastaa inabidi wawe makini sana na watu wa karibu wanaowazunguka, hasa wafanyakazi wao. Na ukiachana hilo pia, kwa sasa taifa la Nigeria limekuwa hatari sana, hasa kwenye nyakati za hivi karibuni, na kuwa wasiopost watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, kupost location ama nyumba ambazo wanaishi, ni bora waendelee tu kuzungumza kwa kupost kazi zao ambazo zinahusisha wao kama mastaa na mambo mengine kutokuyaweka hadharani. Mwisho tu Kemi akasema kuwa hajazungumza na Tiwa Savage, lakini maafisa usalama watatoa taarifa rasmi juu ya hiki ambacho kimeendelea. So hii ni taarifa ya mwanzo tu ambayo kwa sasa imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwa nchini Nigeria juu ya tukio la kutaka kutekwa kwa Tiwa Savage, na itafahamika sasa walikuwa wanataka kumteka ili kumnyang'anya fedha ama kuna kitu ambacho walikuwa wamekipanga kibaya kumhusisha msanii huyo, lakini ufahamu tu aliyepanga njama zote ni dereva wa msanii husika. Hii hapa ni SnS Manager.